Moja kwa moja hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo bunge la kaunti hiyo linarejea vikao vyake, huku spika wa bunge hilo David Kiplagat akisema kwamba ni wakati mwafaka wa Kenya wajifunze namna za kuishi na janga hilo na shughuli za kujenga taifa ziendelee. John Wanyama anatujuza zaidi.
Naam, Lulu, tayari tumeona wabunge ama ukipenda wawakilishi wadi wameanza kuwasili katika bunge hili tayari kuendelea na shughuli zao kama kawaida, licha ya kwamba hili janga la korona lipo. Spika anasema kwamba ni heri waendelee na biashara na kuhakikisha kwamba wanajenga taifa, kwani kulingana nao wanahisi kwamba kuna miradi mingi ambayo ni ya serikali na ya maendeleo kwa wananchi ambayo imesimamishwa kwa takriban miezi miwili tangu janga hili lilipotangazwa. Na tuko naye hapa Spika David Kiplagat, pengine tuzungumze naye kwa kifupi tu aweze kutueleza. Spika, kwa nini mmeamua kurejelea vikao vyenu licha ya kwamba kuna korona, na je, mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba bado mnajilinda dhidi ya janga hili la korona?
Asante sana Wanyama. Tumerejelea vikao zetu za kila wiki na kwa kila Jumatano tutakuwa na vikao viwili. Vile unajua Bunge la kitaifa imekuwa ikiendelea na vikao zake, na kwa vile sisi pia tunafuata hiyo mrengo ya bunge la kitaifa, tumezipata sheria za kuzifuata katika Ministry of Health na tunazifuata. Wote hatutakuwa tunaingia bunge tu, wajumbe karibu 16 watakuwa wanaingia, lakini wale wengine watakuwa wanafuatilia katika sections ambazo tumezitenga. So inabidi turejelee vikao kwa vile tuko na mambo mingi ya kufanya. Unajua kuwa saa hizi ni wakati wa kutengeneza budget na iko na deadlines ambayo imesetiwa na PFM Act. So tunataka kuangalia mambo ya budget, tunataka kuangalia mambo ya emergency ya COVID oversight na mambo mingi ambayo tunafaa kusipitisha ili kaunti yetu iendelee mbele. Na ukifuatilia kwa makini sana tumeambiwa hii janga la COVID-19 si ati itapotea tu kama locust. Ni ugonjwa ambayo tumeambiwa na WHO itakuwa kwa wakati mrefu kidogo, wanasayansi wakiendelea kutafuta tiba. So inafaa serikali kuu na serikali ya kaunti ione jinsi ya kukaa na huu ugonjwa ili maendeleo iendelee tukijikinga kwa zile protocol tumepewa na Ministry of Health.
Lulu, vile umesikia, huyo ni spika wa bunge hili akisema kwamba ni lazima warejelee vikao vyao na Wakenya pengine ni wakati mwafaka kila mmoja sasa aanze kuangalia ni vipi wataishi na janga hili la korona, kwani liko hapa na hatujui litaendelea kwa muda gani. Ndiposa wao wamerejelea vikao vyao rasmi hii leo. Lulu.